Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono nchini tunawakaribisha sana kwenye hiki kikao chetu chenye madhumuni ya kuwapa taarifa yenye msimamo wetu kuhusu mabadiliko ya sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili. Sisi ni mtandao unaojumuisha takriban asasi 200 ambazo zimekuwa zikiendeleza kampeni kubwa kuhamasisha wananchi kuhusu sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono, hususan kifungu cha 25 kinachohusika na swala zima la rushwa ya ngono. Ndugu wanahabari, kifungu hiki cha 25 kinakiri kwamba rushwa ya ngono inatokana na matumizi mabaya ya mamlaka, pale ambapo mwenye mamlaka anatumia vibaya mamlaka yake kudai ngono kwa anayemuongoza ili ampe aidha stahiki yake au ampendelee, vitu kama kupandishwa cheo, kumpa ajira, nyongeza ya mshahara, likizo na marupurupu mengineyo. Ndugu wanahabari, tangu sheria hii itungwe hapo mwaka 2007 tumekuwa tukishirikiana na TAKUKURU katika kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu dhana nzima ya rushwa ya ngono kwa kupitia kampeni mbalimbali za kitaifa, mojawapo ikiitwa Vunja Ukimya, Rushwa ya Ngono Inadhalilisha na Inaua. Na kwa kiwango kikubwa sana tunaweza kusema kwamba kampeni hii zimeanza kuonyesha matunda, hususan pale wahanga na wanajamii kubwa wanapoanza kupaaza sauti, kupinga, kukemea na hata kujitokeza na kuchukua hatua za kisheria kwa wale wanaofanyiwa vitendo hivyo ambavyo vina athari kubwa kwao, ikiwemo kudhalilisha utu wao na kuwaachia majeraha ambayo hayatibiki. Na hivyo basi vitendo hivi vinakiuka misingi ya haki za wahanga za kikatiba na zinakinzana kabisa kabisa na mikataba, maagano, matamko na itifaki za kimataifa na za kikanda, na kwa jumla kuvunja heshima na utu wa taifa letu. Ndugu wanahabari, licha ya mafanikio ya kazi yetu kwenye kupinga rushwa ya ngono, pamoja na TAKUKURU kujitahidi sana kuongeza juhudi za uwajibikaji kwa wale wenye mamlaka, TAKUKURU wameamua kupendekeza mabadiliko ya kifungu hiki cha 25 kwa kuongezea kifungu kidogo cha pili kinachosema, nasoma tafsiri yake: mtu yeyote ambaye amemsababishia mwenye mamlaka, nasikia eh? Mtu yeyote anayemsababishia mwenye mamlaka kufanya kosa hili kwa kumwahidi, kumshawishi, kwa kutoa rushwa ya ngono ili apendelewe, apewe cheo, ajira au kupandishwa cheo, anakuwa hatiani kwa kosa la rushwa ya ngono na kustahili adhabu ya fedha za Kitanzania zisizopungua milioni 2 au kuzidi milioni 10 au kifungo cha jela kwa miaka isiyopungua 5 au kuzidi miaka 10. Tumepata hilo kwamba mtu yeyote ambaye hana mamlaka anaweza amshawishi, amsababishie mwenye mamlaka kutenda tendo la rushwa ya ngono. Nadhani mmeipata hiyo. Ndio hiki kifungu. Message kubwa, taarifa kubwa ya hiki kifungu ni hiyo. Ndugu wanahabari, kwetu sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono, pendekezo la kubadilisha hii katika sheria hii muhimu linaashiria kumlinda mwenye mamlaka na kumtia hatiani mhanga. Kifungu hiki kinampokonya mhanga ile haki aliyokuwa amepewa kwenye kifungu cha 25, tunaita, wenzetu wanaita ni clawback clause. Pamoja na haya, athari kubwa ya kifungu hiki cha nyongeza ni kupelekea katika kunyamazisha sauti za wahanga ambao kwa uhakika wataogopa kabisa kabisa kutoa shahidi na kuogopa kuadhibiwa.
Sisi wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono nchini, kwa sauti moja tunapinga nyongeza ya kifungu hiki kinachoashiria kumlinda mwenye mamlaka kutia hatiani mhanga na kumnyamazisha wasiweze kuwataja wahusika.